Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidi wa habibi Abil Qasim Muhammad wa ala ali baitihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala hikayatan an Nabii Ibrahim alayhi salam, rabbi habli minas salihina. Mwenyezi Mungu anatutolea hikaya kutueleza Nabii Ibrahim alayhi salam, mtume ambaye alikaa kwa miaka mingi akiomba mtoto kwa Mwenyezi Mungu. Yaani ilikuwa miaka imefika mingi hajapata watoto, na akielekeza dua zake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuelekeza maombi yake kwenda kwa waganga, bali alijikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maombi yake alimwambia Mwenyezi Mungu, rabbi habli minas salihina, ewe Mola wangu nipe na mimi mtoto ambaye ni mwema. Na hakuomba Nabii Ibrahimu mali, hakuomba cheo kwa Mola wake, wala hakuomba ukubwa wowote ufalme katika maombi yake yale. Mmoja katika mitume waliopata mtihani mikubwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Alipata mtihani kuambiwa mchinje mtoto wake, alipata mtihani ya kuingizwa katika moto, alipata mtihani ya kufukuzwa na mzazi wake mlezi, alipata mtihani kumpeleka mke wake katika baladin ghaira dhi zar'in, mji ambao hauna chakula, hauna maji. Amri ya Mwenyezi Mungu akaweza kuzitekeleza, na ndio Mwenyezi Mungu akampa cheo. Alikuwa ni mtume, akawa mursalina, akawa ulul azmi. Kisha Mwenyezi Mungu baada ya mtihani wote kupita ule akamwambia, inni jailuka linnasi imama, sasa mimi nimekufanya kwa watu uwe ni kiongozi, imamu. Na hapa kuonyesha daraja ya uimamu aliopewa Nabii Ibrahim, ina maana kuna wengi katika mitume hawakupewa daraja hii, kwa sababu daraja kubwa ilikuwa ni manabii, ndogo hiyo. Ya pili ilikuwa ni watu kwa mursalina, na wao walikuwa ni mitume 313. Daraja ya tatu ilikuwa ni ulul azmi, nao ilikuwa ni mitume watano peke yao. Daraja ya nne sasa kuna mitume kidogo sana walifika daraja hii ya uimamu, inni ja'iluka linnasi imaman. Nabii Ibrahimu akasemaje? Wa min dhurriyati, nataka pia watoto wangu waweze kupata uimamu. Mwenyezi Mungu akamwambia, la yanalu ahdi dhalimin, rabbi habli minas salihin, ewe Mola wangu nipe mtoto swalih, mtoto mwema. Ibrahim hakutaka mtoto peke yake mwenye mwili tu peke yake, la amzae, bali alitaka mtoto awe ni swalih, mwenye kutenda mema, ambaye atabeba risala ya kueneza dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini atake mtoto mwema? Ni kwa sababu yeye ndiye alikuwa batalu shujaa, alikuwa ndiye shujaa wa kuondosha, ni batalu tauhidi, shujaa wa tauhidi, kuweza kuwalingamania watu, ndio jina lake aliopewa sifa kama hii. Ana sifa ya kuitwa Abul Anbiyai, vizazi vingi vya mitume vilitoka kwake, hasa katika eneo la Banu Israili kwa kumzaa Ishaq. Sasa Mwenyezi Mungu katika maombi kama haya akasema, fabasharnahu bighulamin halim, tukambashiria Nabii Ibrahim mtoto ambaye atakuwa na sifa ya halimun. Yeye ameomba mtoto Saleh, Mwenyezi Mungu akamwambia tumekupa mtoto atakuwa na sifa ya halimu. Hii ni moja katika sifa kubwa sana, yaani Mwenyezi Mungu atakapokupa sifa ya halimu, basi ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amekulenga ya kuwa mbele atakupa mitihani mikubwa, ili uwe uweze kuibeba mitihani mikubwa. Na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lazima kuna sifa ya halimu akawekwa kwa mtume Nabii Ibrahim alayhi salam. Sisi sote tuna vitu tunawekwa katika miili yetu tukizaliwa, mbali tunavyoona hizi Ambazo tunaziona ni maadia, kuna na vitu ambavyo ni maanawii tumewekwa tayari vinavyoitwa ghariza. Utakapokwisha kuingia katika ulimwengu wa umekwisha kuumbwa na ghariza inayoitwa furaha, wakati wake inatumika ikitakikana. Kuna sifa ya hasira inatumika wakati wake ikitakikana. Kuna vitu ambavyo ni chuki. Zote hizi ziko katika mwili wako, Mwenyezi Mungu ameziweka na utumie katika nafasi maalum kabisa. Katika mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna kitu amekiweka katika miili yao inaitwa annabiyu lutfun, sifa ya lutfi kwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huwaoni mitume wa Mwenyezi Mungu kuweza kukataa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na utakapoziona sifa zinaeleza mitume wa Mwenyezi Mungu kama wamekataa amri, kwa mfano neno asa Adam, ujue hii sivyo maana ya kuasi vile kuasi, huwa kuna tofauti namna hii, yaani kuwa ni yule mtume hakufanya jambo lililokuwa bora zaidi alifanye, lakini akafanya jambo ambalo nini ni bora vile vile. Kuangalia mfano kwetu sisi wanahutubia katika maeneo yetu yote hii, kawaida ni kuvaa kanzu, na wengine huongeza nini, koti na kilemba na vitu vikubwa vile. Lakini siku tutakapomuona imamu ameingia katika kuhutubia amevaa shati na suruali, hata kofia hakuvaa, mtasema nini nyinyi? Mtasema amefanya jambo baya kabisa imamu kama huyo. Lakini kuvaa suruali na kufunga kwenye shingo yake hapa, ina maana swala haikuswihi, khutba haikusihi? La, imesihi, lakini ilikuwa ni ubora katika maeneo yetu, mazoea yetu ni kuvaa nini? Kanzu. Na pengine tutatoka hapa tutasema yule imamu wa leo alikuwa hana akili sawasawa, labda tutamdhania hivyo, lakini tarkul aula, ameacha jambo lilikuwa bora lililozoeleka kwa Mwenyezi kwa jamii au kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uangalie kisha namna Ibrahim aliomba pia mtoto mwingine, lakini angalia majibu ya Mwenyezi Mungu. Aliomba tena mtoto apewe na Mwenyezi Mungu, kwa sababu alikuwa na wake wangapi? Wawili. Kwa hivyo ile dua alikuwa akiomba, Rabbi habli minas salihin, kwa Nabii Ibrahim akamwambia nini? Kwa na Ismail akamwambia nimekujibu na kubashiria mtoto ambaye ni halimu. Lakini kwa Nabii Ishaq anasema kuwa basharuhu biishaqa nabiyan minas salihin, tukambashiria tu Nabii Ibrahim ya kuwa utapata mtoto ambaye atakuwa ni nabii na atakuwa minas salihina. Yani jibu lake lile rabbi habli minas salihina kwa Ishaqa ikarudishwa vile vile, tutakumpa huyo Salih. Lakini kwa Nabii Ibrahim, kwa Ismail akamwambia tumekupa mtoto ambaye atakuwa ni halimu. Sasa kutafuta mtoto, hii inaitwa qadhiyatu shartiya na wala sio qadhiyatul hamalia. Qadhiyatul hamalia ni kuwa wewe ukitaraji vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu, basi wewe huna kazi ya kujiandaa utavipata vipi. Ukitarajia kesho atakajua kuanika nguo, huna kazi ya kutafuta namna kulipata jua. Unajua jua litakuja tu, Mwenyezi Mungu atakuletea. Hizi inaitwa kun fayakun, zilioumbwa na Mwenyezi Mungu. Ama katika kadhiyatu shartia ni lazima ufuate njia fulani mpaka ufike pale pahali. Kwa hivyo ukiwa unataka mtoto, huwezi kuinua mikono ili hali hujapata sharti zile, kwenda kuoa mke unayemtaka, rangi unayotaka, sura unazotaka. Na angalia ajabu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kuoa kwako unaweza kumteua mke ule unamtaka wewe na unampenda wewe, lakini katika kupata mtoto huna nafasi kwa Mwenyezi Mungu ya kuweza ya kusema ya kuwa namtaka mtoto rangi mweusi mweupe awe sampuli fulani. Hakuna hilo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu inaitwa hiba, zawadi kutoka kwake. Na unaona mara nyingi katika Qur'ani wakati tafuta habari ya mtoto, elimu na hikma, inatumia neno wahaba, wahaba, kumpa mtu hiba kama zawadi, inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kupata mtoto pia kuna kazi kubwa, pengine unaweza usipate na pengine unaweza upate, kama Nabii Ibrahim alayhi salam. Mwenyezi Mungu anasemaje?
Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukura au yuzawijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu liman yashau aqima. Hii ndio hiba anayotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alipompata mtoto ambaye ni Halim, akakulia vizuri mtoto kama huyo. Sasa Qur'ani inaeleza falamma balagha mahu sa'i, Nabii Ibrahim Ismail alipofika katika umri wa kuwa mkubwa sasa, sayu, yani neno sayu ni mtoto ambaye ametoka katika utoto, ambaye katika utoto kama ule humtegemei chochote, lakini akafika katika sayu unamtegemea pengine kumtuma, unategemea kumpa fikra, unategemea kumsomesha. Amefika katika umri kama ule wa kutembea, na hapa inakuwa katika umri wa amrad, unapomwangalia anavyoinukia, sura zake, tembea kwake, kuzungumza kwake, furaha ni kwako mzazi wewe. Nabii Ibrahim akaota katika usingizi, akasema, alipoota ndoto kama hii, na Ibrahim alifikiria sana, na katika ile tarehe 8 ile inayoitwa Yom Tarwiya, siku ya kupeleka maji Mina, na wengine wanasema Tarwiya ilikuwa ni siku ya Nabii Ibrahim, akawa anafikiri ya kuwa ndoto kama hii aliompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lazima atekeleze maagizo, kwa kuwa ndoto ya mitume ni ya ukweli tu, hakuna ndoto za urongo. Akamwambia mtoto wake, inni raaitu fil manami anni adhbahuka, mimi nimeota katika usingizi ya kuwa mimi ninakuchinja wewe. Itaingia katika akili yako mwanadamu uote ya kuwa wamchinja mtoto wako, na ndoto ile utaikubali kuwa ni kweli? Utatafuta kila njia ya kuulizia watu, ndoto hii nimeiota namna gani? Nabii Ibrahim alayhi salam hakuenda kwa waganga, kwa sababu yeye anamtegemea Mwenyezi Mungu na ajua yeye, ajua hii ndoto ni ukweli tu. Akamwambia mtoto wake Ismail alayhi salam, fandhur madha tara, angalia sasa utafanya nini katika ndoto kama hii. Yani anachukua ushauri na kujadiliana kuweza kumsikia mtoto wake na yeye atasema kitu gani. Na hapa kati yake ndio shetani alikuwa na nguvu sana, alikimwendea mara nyingine kumweleza mama yake kifikra na kumshawishi ya kuwa mzee ameota ya kuwa kumchinja nani mtoto wake. Anamwendea Nabii Ibrahimu mwenyewe kumshawishi, kwa nini, itawezekana vipi kuweza kumchinja mtoto wako wewe? Anamrudia Ismaili alayhi salam, anamwambia ya kuwa kwa nini unataka kuchinja mzee wako wewe? Ushawishi mkubwa ndani yake. Hata wengine wanasema ya kuwa nafasi zile ambazo zilikuwa za kutupa mawe ndio hapo tunampiga shetani kama huyo. Nabii Ibrahim Ismaili alayhi salam akamwambia, if'al ma tu'maru, ewe baba yangu, fanya maamrisho uliyoamrishwa. Kuna mafungamano mengi kati ya Nabii Ismaili alayhi salam na uweze kumwangalia Imam Hussein alayhi salam, katika watu wanajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walijitolea ili kuweza kuuhami Uislamu ubaki kama sura ilivyo. Kwa hivyo ile kadhia tushartia ni lazima ifuatwe namna ile. Saa nyingine tunafikiria ya kuwa Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake Muhammad, akamwambia wallahu yasimuka minan nas, kuwa Mola wako amekwambia atakuhifadhi na watu na kukulinda. Kisha ufikirie katika fikra yako, kwa nini bwana mtume watu wake wa Maka walipotaka kumuua, walipotaka kumtoa, bwana mtume alitoka usiku akaenda akajificha kwenye nini? Pango. Wakati ule Mwenyezi Mungu alikuwa hawezi kumhifadhi.
Lakini katika kadhia kushartia anayopanga Mwenyezi Mungu ni kuwa Bwana Mtume lazima afuate masharti kama haya, atoke hapa ende Madina, kisha baadaye atarudi katika mji wake wa nini, wa Maka. Isikupeleke fikra yako ya kuwa hapa Mwenyezi Mungu hakuwa na nguvu, la, ni katika kadhia mbili hizi zinazoendeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile ambayo ni moja kwa moja ya kun fayakun, na ile nyingine ambayo inakuwa ni sheria, ufuate namna hii ndio utafanyika namna hii. Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara ya abat if'al ma tu'maru satajiduni insha Allahu minas sabirin. Kwa kuwa amepewa sifa ya hilmu iko ndani ya mwili wake, kwake hili halikuwa ni jambo zito, wala hakuna maneno aliotoa kuonyesha. Alipomwambia fandhur madha tara, ilikuwa Nabii Ibrahimu anamweleza kuwa utafanya vipi, sio maana kukataa, yani utaomba Mungu, Mwenyezi Mungu aweze kusahilishia au tufuate njia kama hii peke yake. Akamwambia ya abati ifal ma tumar, fanya ulioamrishwa, satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanipata mimi akipenda Mwenyezi Mungu ni miongoni wa watu wenye kusubiri. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema yeye yuko pamoja na watu wenye kusubiri. Falamma aslama, walipojisalimisha wote wawili sasa, Ibrahimu anakubali kumchinja na Ismaili anakubali kufanywaje? Kuchinjwa. Aslama liljabin, alipojilaza sasa Nabii Ibrahim alayhi salam, akimweleza kwa yale masharti ambayo amemlaza nayo ya kuwa amfunge angalau uso wake, asimhurumie wakati wa nini, wa kumchinja, akiweke kikali kisu chake wakati wa kumchinja, ili kipite mara moja, asije akapeleka na kurudisha, huruma ikamjia, aweze damu inayotoka yote ajaribu kuificha ili mama yake asifanyaje, asione kule. Sasa katika hali kama hii, Mwenyezi Mungu hapa alikuwa amelenga ya kuwa amri ya kuonyesha mja wake mwema huyo, ya kuwa mitihani mizito aliyoipata nyuma na huu pia anaweza kuupita, ili kwa Mwenyezi Mungu ni kutaka ile tu kuonyesha huyu mwenye kuchinja alioamrishwa amekubali kuchinja, na mwenye kuamrishwa pia amekubali kunini kuchinja. Hapo Mwenyezi Mungu akamsema wanadainahu ya Ibrahim, tukamuita sasa Nabii Ibrahim alayhi salam. Hakusema wa amarnahu, tulimwamrisha, la, tulimuita kwa muito laini sana. Ansadakta ruya, hii ndoto yako imekuwa ni ukweli, ilikuwa ni ukweli ulioota, na sasa umesadikisha katika kumchinja mtoto wako. Wafadainahu bidhibhin adhim, tukaweza kumkomboa Nabii Ibrahim kwa kondoo ambaye ilikuwa ni kondoo bora wa kujikurubisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu ndugu zangu, katika siku ya leo tuangalie mambo ambayo yanatokea katika ulimwengu wetu, vita ambavyo vimetokea kati ya Iran, Israeli, kisha tuangalie kwa athari ambazo zimepenya katika maeneo ya ulimwengu mzima. Hakuna pahali ambapo mtu ameathirika hakuathirika katika ulimwengu kama huu. Nchi zote, miji yote, vijiji vyote, pengine tunasema mpaka hawa hayawani wetu wameathirika kwa gharama ya kununuliwa kila kitu chao. Ni muhimu kuweza kunyosha mikono yetu mbele ya Mwenyezi Mungu kumuomba ili ulimwengu aurudishe katika watu waliokuwa wema, ulimwengu uondoke na madhalimu ambao wameokalia, wanajiona wao ni majabari, wataka kupeleka ulimwengu namna wanavyotaka. Basi kwetu zaidi, ikiwa hatuna nguvu kama hizo, basi kuinua mikono kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitu muhimu sana. Pia ndugu zangu, katika siku ya leo tuweze kukumbuka watoto wetu namna kuwaelimisha. Elimu, ujuzi wowote ndio kitu muhimu, itatupa nguvu katika maisha yetu na maendeleo yetu. Mbali na kutekeleza taat, ibadati zile, tuweze kuwakumbuka siku ya leo maiti zetu walioenda mbele ya haki, Uweze kusema rabbi ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumu hisabi, rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Hili neno ametufundisha Mwenyezi Mungu, sawa wakiwa wako hai wazazi wako au wamekufa, wewe kila wakati useme rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ndiyo zawadi kubwa sana ambayo haina gharama kwa wewe mwenye ulimi kumsaidia mzazi wako. Kama huna basi hii dua tusisahau kila siku. Usiwe mzito ulimi wetu kuweza kuwarahamu wazazi wetu. Pia tuweze kuangalia siku ya leo tukufu, kuna watu maskini mafukara, na utaona aya imesema nini? Liyut'imul ba'is alfaqir, mwenye uwezo aweze kumlisha ambaye yule alikuwa ni fukara. Tuko katika sisi wengi ni mafukara, madhaifu, wanyonge sana. Basi kwa siku ya leo tuweze kufurahishana kwa yule alikuwa na uzito kabisa. Basi ikiwa hakuna kabisa maneno mazuri ya kumzuru jirani yako alikuwa karibu, kwa kumuonyesha uzuri wa siku kuu kama hii na kuonyesha nyoyo zetu ziko karibu kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wassalatu wassalamu ala Muhammad nabiyir rahmati sayyidil mursalin. Allahumma salli ala wa Ali bin Abi Talib sayyidil wasiyyin wa Fatimah az-Zahra'i sayyidati nisa'il alamin wa Hasan al-Mujtaba hujjat Allah ala al-khalq ajma'in wal Husayn ash-shahid al-madhlum warith amir al-mu'minin wa Ali bin al-Husayn zain al-abidin wa Muhammad bin Ali baqir ilmi al-awwalin wal-akhirin wa Ja'far bin Muhammad as-Sadiq as-Siddiq wal-muqtadi bi abaihi as-salihin wa Musa bin Ja'far al-Kadhim min awlad an-nabiyyin wa Ali bin Musa ar-Ridha min itrati bararati al-muttaqin wa Muhammad bin Ali al-Jawad wali al-mu'minin wa Ali bin Muhammad as-Siraj al-Munir imam al-khashi'in wal Hasan bin Ali sayyid al-awsiya al-muntajabin wal khalaf al-qa'im al-mahdi al-muntazir al-hujja ba'da abaihi ala khalqika al-muwaddi ala nabiyyik wa warith ilmi al-madin min al-wasiyyin alladhi bibaqaihi baqiyat ad-dunya wa biyumnihi ruziqa al-wara wa biwujudihi thabatat al-ardu was-sama wa bihi yamla'u al-arda qistan wa 'adla kama muliyat dhulman wa jawra. Wa ajil allahumma dhuhurahu innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariban birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah lana abwaba tawbatika wa rahmatika wa rizqika alwasi inna ilayka minar raghibin wa atim lana in'amaka innaka khairul mun'imin. Allahumma ij'al baqi umri fi ada'i fardh al-eid wal hajj wal umra ibtigha wajhika ya rabbal alamin. Allahumma farrij hamma al-mahmumin wa nafis karba al-makrubin washfi mardana wa marda al-muslimin warham mautana wa mauta al-muslimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.